Yes, bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko na Dominic Salamba, siku hizi wanamuita mkufunzi wa wachambuzi. Utakwenda kusikia small small details, yani taarifa zile ndogo ndogo zilizojificha. Taarifa kubwa kwa sasa mjini ni usajili bwana wa klabu ya Yanga, Koutiama chuma iko kutokea pale Burkina Faso mpaka mitaa ya Twiga na Jangwani, miaka 27 inatosha ama umri umekwenda? Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Dominic Salamba atakwenda kutoboa siri hapa ya usajili huu. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yanga wamepata namba 9 mpya kwa taarifa za ndani kweli kweli kutokea polisi ya Kenya. Anaitwa Koutiama.
Ndiyo, Koutiama.
Ni usajili bora kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga ama si usajili mzuri? Kwa sababu mengi yanazungumzwa juu ya chuma hiki kinachotajwa sana kwa nguvu kubwa kutua mitaa ya Twiga na Jangwani.
Nafikiri swali lako linaweza likawa na majibu mawili. Inaweza ikawa ni usajili mzuri au usajili wa kawaida, itategemeana umelenga kuangalia kitu gani. Kama ukizungumzia kwa maana ya usajili kwa timu ambayo inaendelea kujitengeneza na kujijenga, kwa timu ambayo bado haijatamani kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika, kwa timu ambayo wakati mwingine inatamani at least ishie robo finali ndio iwe sehemu ya juu au hatua ya makundi ya klabu bingwa, unaweza ukasema ni usajili mzuri kwa sababu ndio maeneo ambayo au area ambayo wachezaji wengi wenye level hizo za kawaida wanavyoweza kufikisha. Lakini kama utasema kwamba unatamani ufike nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, unatamani ufike fainali uchukue ubingwa, inakuwa ni kama umecheza kamari, unakuwa sio usajili mzuri na mkubwa. Kwa nini? Kuna fakta mbili au tatu. Ishu ya kwanza, tunamwangalia mchezaji tukiangalia alikotokea, ligi aliyotokea. Sasa hivi ukizungumzia ligi ya Kenya, ligi ya Tanzania, sisi tuko juu sana kuliko Kenya.
Mbali.
Ni kama leo ukimchukua MVP wa ligi ya Zanzibar, alafu akija kwetu huku, inawezekana hata kwenye timu ya Coast anaweza asianze. Unanielewa? Kutokana na ile hali ya ushindani. Kenya hawana ligi yenye ushindani. Unaona eh? Kwa hiyo ukiambiwa si pengine aliingia dirisha dogo la Kenya akafunga magoli 10, si magoli 15 kwenye dirisha dogo, ligi ipi? Ni ligi ya Kenya, ligi ambayo haina ushindani, ligi ambayo haina msukumo wala presha kubwa kama ligi ya Tanzania. Maanake bado sio kipimo sahihi cha kufanya aweze kuja kumultiply kiwango chake katika ligi yetu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unaangalia ile profile ya mchezaji mwenyewe, achilia mbali ipo kwa ligi gani. Huyu mchezaji ana profile gani? Tokea alikotokea, amechezea wapi? Utaangalia sana, alikuja kwa timu ya Chani na timu yake ya Burkina Faso, Nafikiri alicheza mechi tatu, mechi ya kwanza dakika 40, mechi ya pili dakika 11 na mechi ya mwisho akacheza dakika 90 zote, mechi dhidi ya, nafikiri ilikuwa ni dhidi ya Ethiopia, lakini hakufanikiwa kuweza kufunga hata goli moja.
Burkina Faso.
Kwa hiyo ana profile kubwa, yani kwamba pengine amecheza sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo bado hajaweza kuthibitisha ubora katika mechi kubwa na ngumu. Unaelewa?
Yeah.
Lakini jambo la tatu sasa utaangalia malengo ya klabu yenyewe. Malengo yake ni je, kwa klabu ya Yanga hawajawahi kuwa na watu wa namna hiyo. Leo Yanga wana struggle na akina Dube ambao hawawezi kuwafikisha, wana akina Depu ambao bado hawajafikisha, unaelewa sijui eh?
Na kupata uzuri.
Watu ambao ndio wamekuwa wakiwategemea. Hao wote wameshindwa kuisaidia Yanga kufika katika malengo ya juu. Sasa nataka kuniambia huyu anayekuja ni zaidi ya Dube, ni zaidi ya Depu, na hiyo zaidi itokee Kenya, kwa ligi ya Kenya. Si unaelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba inakuwa ni ngumu, ni kama kamari. So far kioo cha ligi peke yake kitoshi. So ukiangalia hata Okello ametokea ligi ya Uganda ambayo bado iko chini, lakini unaangalia hata uwezo wa mchezaji. Kwa binafsi imeanza kunipa wasiwasi kidogo na ambavyo hizi timu zetu kama kweli ziko serious na kuwania ubingwa wa Afrika. Kwa sababu ili uweze kuchukua ubingwa wa Afrika kuna level lazima uwachane nazo. Kwa usajili huu ni usajili ambao hauwezi kuzidi dola 200,000.
Na hizo sajili ndio sajili ambazo haziwezi kufikisha popote. Na najua alikuwa Tanzania jana, amesaini na ameondoka leo kuelekea tena kuelekea kule Kenya. Kwa hiyo binafsi, ila kama amechukua kama ni mchezaji ambaye anakuja kama kuja kumtengeneza ni promising player, inawezekana. Lakini je, uje kumtengeneza mchezaji ambaye ni wa kigeni? Ni kidogo inazua maswali ambayo unamlipia working permit na vitu vingine vingi na unampa dola.
Maswali mengi,
Kwa hiyo binafsi nimeanza kuona kwamba timu zetu, ndio ambacho juzi nilizungumza, timu zetu bado ni maskini, bado zinasajili kwa kubahatisha na kuungaunga.
Lakini Lakini Salamba, usajili huu au tofautiani sana na ule usajili wa Fiston Kalala Mayele. Kwa mujibu wa wataalamu wa soka wanasema hata Mayele hakuwa mfalme sana alikotoka na wala hakuimbwa, lakini akaja kuimbwa kwenye ardhi ya Tanzania. Records zilimbeba Mayele akiwa huko huko alikotoka, akufanya makubwa sana, lakini kwa sababu ya uwezo wake amekuja kufanya vitu vingi, na ndivyo ambavyo hata huyu anaimbwa. Anasema ni miongoni mwa mastraika ambao katili kwenye lango, lakini ana spidi, yuko na nguvu, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama wataaminiwa huenda wakafata nyayo za Fiston Kalala Mayele.
Hata wewe hapo ukiwa unakuwa katika familia unaambiwa soma, kwa sababu elimu ndio ufunguo Na ndio tuliaminishwa hivyo.
wa maisha. Ndio.
Na ni kigezo pekee ambacho tunakitumia katika nchi za kimaskini za kuweza kuonyesha mwelekeo wa vijana wetu, wa watoto wetu. Na ni wengi waliofanikiwa na waliosoma. Lakini je, hamna ambao hawajasoma kabisa na wamefanikiwa? Wapo. Sasa hizo ni bahati ambazo akatokea mtu hata kusoma hajui lakini akawa na hela. Wapo. Kwa hiyo issue ya Mayele inatokea ndani ya wachezaji 1000 akatokea mmoja. Ukampata namna hiyo. Yaani inaweza kutokea. Sio kwamba wote wanatokea katika mazingira hayo. Leo tunazungumzia nani? Jamie Vardy alitokea ligi tu ya chini, akaja Leicester akaonekana. Lakini ni unaweza ukapata kwa Jamie Vardy hivyo wangapi? Yaani ukaanza kufuatilia kwenye trend, unagundua ni kama vile ni rare case, ni kama hakuna. Tokea Yanga wamempata Mayele, niambie mwingine yupo mbali pia Yanga. Yaani nipe miaka 20 nyuma sasa ya usajili wa Yanga. Wametoa kina Mayele wangapi?
Mayele mmoja.
Sasa kwa maana yake ni kwamba hizo ni rare cases, inaweza ikatokea yani. Lakini sio guarantee. Yaani hatuwezi kukaa hapa tukaanza kuzungumzia bahati. Tunazungumzia uhalisia. Leo hii ukienda ukimchukua yule nani Dieng wa Ahly, yule anajua. Yaani yule anajua.
Ndio.
Kushindwa ni bahati mbaya. Leo ukienda ukimchukua sio wakina Kamara wale, ukachukua sio kina nani hao ambao tunazungumzia wakubwa, tayari wanajua. Hasa na hizo ndio usajili ambazo inatakiwa uweze kuzifanya. Tulizungumza kwamba ili uweze kuwa miongoni mwa timu kubwa ya Afrika, fanya ni bora ukafanya sajili chache. Mimi wale kitu nikizungumza, ni bora ukachukua wachezaji watano tu au hata wanne. Wanne tu. Lakini wakawa wachezaji ambao yani zile profile zao zinaonekana. Wanne tu. Sababu ukiangalia usajili utachukua watu kwa kazi Yanga anza pengine anza kamua achukue labda abakize wachezaji watano. Si ndio? Watano anabakiza nao kwenye ligi.
Ndio.
Aamue kuacha saba, achukue wengine saba. Chukulia wastani au saba, ukichukua kila moja dola 200,000 mbili, maana yake unazungumzia ni kama dola milioni 1 kama na laki 4 hivi. Ambazo ukistani ni kama bilioni 4 kasoro.
Ndio.
Hizi bilioni 4 kasoro ni bora ungeenda ungetafuta wachezaji wanne tu ambao wenye thamani ya dola laki nne nne kama milioni mia nane hivi, ambao wakaja msimu huu wakufanyia kazi ya maana, wasikae benchi, wakacheza msimu tena ujao wanaongezea mwingine. Sasa hii swala la kuchukua 12 sio lazima usajili wote. Sasa imekuwa ni kama vile ni fashion kwamba kwenye kila sikukuu mtoto lazima mnunulie nguo sikukuu. Sasa mpira huko hivyo kwamba kila sikukuu ikija Idi ununue, ikija Pasaka ununue, Krismasi haina maana. Kutoa hiyo lupu ya 12 unaweza ukaacha, leo ukaamua tu kuchukua striker mmoja wa maana, kiungo mmoja wa kabaji mmoja, wa ulinzi beki mmoja, wanne tu, ukachukua mlinzi mmoja wa kati, kiungo wa ulinzi, mshambuliaji na striker, ukaweka pale. Ambao wakifika hapo kazi inaonekana.
Okay.
Unaona? Unaona unakata dirisha dogo tena ongeza tena mwingine unakuwa watano. Sio mpaka uchukue useme ndio yake ndio unaweza kuchukua kwa mafungu sasa. Tunaweza kuchukua mara Kenya, mara wapi, kila siku picha zinapigwa. Ikifika ligi inaanza, wazawa wanaanza, huyu hata kwa benchi ya kai.
Dirisha dogo unahangaika kumtafutia timu ya kwa mkopo.
Unaelewa sijui eh?
Yes.
Leo tunazungumza hapa, tunazungumza katika reality. Leo tunazungumza hapa, haya yuko wapi nani kuwa?
Hayupo.
Nani Moussa Balla Conte?
Naye hayupo pia.
Nani yule Dumbia?
Hayupo pia.
Manake hiyo yote ni fedha ambayo imekwenda kupotea.
Okay.
Si unaelewa? Sababu imekwenda kupotea. Kwa hiyo nafikiri ifike hatua tuwe wa kweli.
Au wawaambie mashabiki zao ukweli kwamba bwana, system yetu tunajitengeneza, plani yetu ya kwenda kuwa ni giant wa Afrika ni baada ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tutatengeneza timu. Inaweza ikatokea hawa wanaowachukua, sawa, msimu unaokuja wakafluku, wakafika finali, hata finali wakachukua ubingwa, lakini haitoi uhalisia kwamba ni usajili wa kubahatisha. Yaani unakwenda ukiona mpaka tunaanza kuzungumza sasa hizi kwamba anaweza hawezi, maanake tayari hapo kuna changamoto. Si unaelewa?
Na kupata uzuri sana.
Maanake tayari kuna changamoto ipo tayari imekaa pale.
Changamoto.
Ambayo imekaa sasa. Hizo ni sajili ambazo ni za kubahatisha ambazo zinafanyika kwa mara nyingi na za kwenda kuuzia magazeti, lakini kiuhalisia hazina impact kwa sehemu kubwa.
Lakini Salamba, hofu yako kubwa hasa kwenye kiwango cha mchezaji huyu ni kutokana na ligi ambayo anatokea au profile yake mwenyewe haikushiba?
Yaani vyovyote viwili. Nimekwambiaje? Ukituambia kwamba ana magoli 10 aliingia dirisha dogo, na nimekwambia ni ligi ipi? Nimekuuliza.
Ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya ina nguvu kwa ligi ya Tanzania?
Hapana.
Maana yake nini? Unacheza kamari. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini mchezaji ana ukubwa upi? Yaani ana sifa ipi? Nikuulize wewe, ulishamsikia lini yaani kabla jana leo wewe ulimsikia wapi?
Sikuwahi kumsikia.
Sasa maana yake nini?
Baada ya kupata taarifa za usajili wake ndio nikaanza kumfuatilia.
Sasa hao ni wachezaji ambao inabidi wasajiliwe na Singida, wasajiliwe na Tabora, yaani wanakuja kutoa surprise package, sio Simba na Yanga na Azam. Yaani hao ambao hujawahi kuwasikia ni wakusajiliwa na Singida, Tabora ambao yani unakaa bwana mtu yuko Singida pale. Sisi chekei, yaani mnaanza kumtafuta. Ndio baadaye mnakuja mnamchukua, anakuja kwenu. Si unaelewa? Lakini kwa level iliyofikia ya Yanga na Simba ni wakati wa kuchukua majina. Sio lazima uchukue wote 12. Sio lazima uchukue wote 12. Leo Yanga wanakwenda kumwacha Dube. Si ndio? Anampisha anayoingia huyo.
Okay.
Huyo unamzua Dube ni national team player wa Zimbabwe. Panga pangua anacheza. Lakini kwa mahitaji ya Yanga bado anaonekana hatoshi. Si unaelewa? Yaani kwa mahitaji ya Yanga bado hatoshi. Inabidi nini? Apishe kwenye timu. Yanga wamechukua mtu nje ya nchi, nje ya Afrika, Depo. Kwa gharama kubwa. Still ana struggle. Yaani ana experience, kacheza Ulaya, ana kila kitu. Still ana struggle. Yaani ni mkubwa. Yaani ukienda Angola, Depo ni mkubwa kwa maana profile. Sasa wewe unakwenda kuchukua mtu ambaye profile yake kwanza haitoshi, ligi imetokea ndogo, alafu sasa anakuja na unataka kumgeuza ayo Mayele, ndio yale sasa pressure ambayo nakwambia hapo kwamba unacheza kamari tu.
Mimi nikuulize swali lingine Dominic Salamba, mengi umeyazungumza, huenda nayaelewa vizuri sana, lakini kwa niaba ya watu ambao wanatufuatilia, ni striker yupi ama ni aina ya mastriker gani unaweza kututajia hata kwa mifano hata watatu tu ambao huenda wanaweza kuwa wachezaji sahihi sana ndani ya klabu ya Young Africans? Kwa sababu nilifikiri labda tungewapongeza scouting wa Yanga, wamekwenda kumleta mchezaji ambaye hatumjui, lakini wana lengo la kutusurprise kwa kiwango bora ambacho takionyesha kwenye ligi.
Mpira bwana hauna surprise bwana. Surprise ni kwenye mfumo tu ya walimu. Lakini sio kwenye kusajili bwana. Ile biashara bwana. Yaani unakwenda wanatokea mbuzi kwa magunia wengi hapo sasa anza kusapota utakayemshika ndio hapana. Kusajili ni kitu cha wazi. Lakini mwalimu anaweza kawa na surprise. Leo anakutana na timu akapanga timu tofauti. Hatusajili kwa surprise bro.
Okay.
Hiyo kitu kwa sio kweli. Tunasajili kitu kilicho bora.
Kitu ambacho kinafahamika.
Kwa mfano, kuna yule striker ambaye alikuwa yuko na Sadio Mane yule. Yule Mkameruni. Nkeng, unakumbuka? Yule ni mshambuliaji ambaye amethibitisha, tumemuona kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Yeah.
Yaani yule ukimbona unamchukua kila mtu anajua kwa kile amekifanya. Ni mshambuliaji yani. Anaweza akaja asikupe kitu lakini ni mshambuliaji.